Safi mtazamaji, karibu tena katika YouTube channel yetu, kituo nambari 1 kinachozidi kukuletea taarifa za siasa nchini Kenya. Naam, mtazamaji, taarifa za hivi sasa zinazozidi kutufikia katika dawati letu la habari ni kutokana na tangazo ambalo limeweza kuachiwa na mkuu wa Wizara ya Elimu Mheshimiwa Ezekiel Machogu pamoja na msaidizi wake ambaye ni Eliud Kipsang. Ameweza kutoa tangazo jipya kwa kufunguliwa kwa shule wiki ijayo. Ila mtazamaji, kwanza kabisa ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kwa kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Naam, mtazamaji, leo hii Mheshimiwa Ezekiel Machogu ameweza kuweka wazi kwamba shule zitaweza kufunguliwa wiki ijayo kama ilivyoweza kuratibiwa mwisho wa muhula wa kwanza, licha ya kuwa na mafuriko mengi katika taifa la Kenya, hasa katika jiji kuu la Nairobi. Mtazamaji, kauli hii imeweza kuibua hisia katika mitandao tofauti tofauti ya kijamii. Hii ni baada ya baadhi ya Wakenya kumkosoa na kuweka wazi kwamba hawataweza kuruhusu wanafunzi wao waweze kurudi shuleni kutokana na mvua nzito ambayo inazidi kufanya mafuriko yanayozidi kusababisha maafa kwa wananchi wa Kenya. Je, mtazamaji, wewe binafsi mtizamo wako ni upi katika taifa la Kenya, eneo ambalo mafuriko yako ni sawa wanafunzi waweze kurudi shuleni? Na ikumbukwe ya kwamba baadhi ya waathiriwa ambao wameweza kuathirika na mafuriko katika taifa la Kenya wameweza kujistiri katika shule ili waweze kukidhi mahitaji yao pamoja na wapendwa wa familia zao. Wewe binafsi utaweza kukubali wanafunzi kurudi shule ama utaweza kupinga? Nifahamishe maoni yako katika sehemu ya comment section, nitaweza kuyapitia na pia subscribe kwa channel hii kwa taarifa zingine hapo baadaye.